Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu basi ni wakati mwafaka wa kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa tumekuandalia mengi, ikiwa ni pamoja na watu 19 wafariki dunia baada ya ndege ya jeshi la anga la Bangladesh kuanguka. Mzozo ufadhili ambapo mawakili wa Harvard na Trump kukabiliana mahakamani. Tunachojua kuhusu operesheni mpya ya Israel huko Gaza. Ndege ya kivita ya Uingereza iliyokwama India hatimaye kurejea nyumbani. Harakati wa Kenya Boniface Mwangi afutiwa mashtaka ya ugaidi. Na ubaguzi wa rangi umeongezeka katika soka ya wanawake, asema beki wa Uingereza. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Takribani watu 19 wamefariki dunia na wengine 164 kujeruhiwa baada ya ndege ya mafunzo ya jeshi la anga la Bangladesh kuanguka katika shule moja katika mji mkuu Dhaka. Picha kutoka shule ya Milestone iliyopo katika kitongoji cha kaskazini mwa Uttara zinaonyesha moto mkubwa na moshi ukifuka baada ya ndege hiyo kugonga jengo la orofa ya pili. Vikosi vya kijeshi vimesema ndege ya taarifa kwamba kwenye kitandazi kwamba ndege ya F-7 ilipata hitilafu ya kiufundi baada ya kupaa kwa ajili ya mazoezi baada ya saa 7 za mchana saa za huko. Rubani alikuwa miongoni mwa waliofariki, jeshi la anga limesema. Zaidi ya watu 50 wakiwemo watoto na watu wazima wameelekezwa hospitalini wakiwa na majeraha ya moto, daktari katika taasisi ya kitaifa ya upasuaji amesema. Umri wa wanafunzi waliohudhuria shule hiyo ni kati ya miaka 4 na 18. Mwalimu wa shule hiyo Razol Islam amesema kwamba aliona ndege ikigonga jengo hilo moja kwa moja. Mawakili wa utawala wa Trump na chuo kikuu cha Harvard wanatarajiwa kukabiliana mahakamani mjini Boston hii leo Jumatatu kuhusu kukatizwa kwa ufadhili wa mamilioni ya fedha za serikali ya Marekani. Ikulu ya White House imezuia zaidi ya dola bilioni 2 kama ruzuku ya serikali, ikitaka mabadiliko ya uajiri wa Harvard, uandikishaji wa mazoezi ya kufundisha ili kukabiliana na chuki dhidi ya Wayahudi na kusitishwa kwa program ya utofauti, usawa na ushirikishwaji. Utawala wa Trump pia umechukua hatua kuzuia chuo kikuu kupata mfumo wa visa unaoruhusu kusahili wanafunzi wa kigeni.
Chuo kikuu cha Harvard kiliwasilisha kesi mahakamani kupinga hatua hiyo. Ndege ya kisasa ya kivita ya Uingereza ambayo imekwama kwenye uwanja wa ndege wa India kwa zaidi ya wiki 5 inatarajiwa kuruka Jumanne. Ndege hiyo aina ya F-35B inatarajiwa kuondolewa kwenye eneo la kuegesha ndege hiyo na safari yake imepangwa Jumanne, msemaji wa uwanja wa ndege amesema. Ndege hiyo aina ya F-35B ilitoka katika uwanja wa ndege wa Thiruvananthapuram katika jimbo la kusini mwa Kerala tarehe 14 ambapo ilielekezwa baada ya kukumbwa na itilafu ya kiufundi ikipaa juu ya anga ya katika bahari ya Hindi katika eneo la Kerala. Uwepo wa ndege hiyo katika ardhi ya India iliibua maswali ni kwa vipi ndege hiyo aina hiyo ya kisasa inaweza kukwama katika nchi ya kigeni kwa muda mrefu. Idara ya upelelezi ya makosa ya jinai DCI nchini Kenya imetupilia mbali mashtaka yanayohusiana na ugaidi yaliyofunguliwa dhidi ya mwanaharakati Boniface Mwangi. Mwangi sasa anakabiliwa na mashtaka mawili ikiwa ni pamoja na kumiliki silaha bila kibali na kupatikana na sumu pamoja na vitoa machozi. Alikana shtaka hilo na kuachiliwa kwa bodi ya shilingi milioni 1 za Kenya. Kukamatwa kwake kumelaaniwa huku wa mashirika ya kutetea haki za binadamu yakikosoa kuwa ni kwa lengo la kukandamiza sauti ya upinzani. Mwanaharakati huyo amekanusha tuhuma hizo akisema katika chapisho la X, mimi sio gaidi. Tuhuma zinazohusishwa na maandamano ya Juni 25 kulingana na Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu ya Kenya inayofadhiliwa na serikali. Watu 19 walikufa wakati waandamanaji walipopambana na polisi, mamia pia waliojeruhiwa na mali na biashara kuharibiwa. Waziri wa mambo ya ndani wa Kenya Kipchumba Murkomen ameeleza maandamano hayo kama ugaidi ulioficha kama upinzani na jaribio lisilo la kikatiba la kuiangusha serikali. Watu 38 zaidi waliuawa katika maandamano yaliyofuata mapema mwezi huo. Tangu Juni mwaka jana, zaidi ya watu 100 wameuawa katika wimbi la maandamano ya kupinga serikali, huku polisi wakituhumiwa kutumia nguvu kupita kiasi kuzima maandamano. Waziri Mkuu wa China Li Qiang ametangaza kuanza kwa ujenzi wa bwawa kubwa zaidi ya kuzalisha umeme duniani kwenye ukingo wa mashariki mwa Tibet kwa gharama inayokadiriwa dola bilioni 170, imesema shirika rasmi la Ziwa. Bwawa hilo litakalokuwa na vituo vitano vya kufua umeme zitazalisha kilowati bilioni 300 za umeme kila mwaka, sawa na kiasi cha umeme kilichotumiwa na Uingereza yote mwaka jana. India na Bangladesh tayari zimeibua wasiwasi juu ya uwezekano wa athari za bwawa hilo kwa mamilioni ya watu chini ya mto huko, wakati ambapo mashirika ya kibinafsi ikionya juu ya hatari kwa mazingira. Beijing imesema bwawa hilo litasaidia kukidhi mahitaji ya nishati huko Tibet na maeneo mengine ya Uchina bila kuleta athari kubwa kwenye usambazaji wa maji ya mto au mazingira. Inatarajiwa kuanza kufanyika kazi wakati wa fulani katika miaka ya 2030. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ambapo tunaenda kujiunga na shirika la DW katika awamu hii ya pili ya matangazo ya ripoti kutoka kwa waandishi wa habari ambao wamekita kambi katika maeneo tofauti, kuna kwamba wanatuletea matangazo haya Mbashara. Kiongozi mwenye nguvu wa genge la dawa za kulevya wa Ecuador, Adolfo Malias Vilama, amepelekwa Marekani kujibu mashtaka ya ulanguzi wa dawa za kulevya na silaha. Anajulikana kama Fito, alikamatwa tena mwezi Juni, karibu mwaka mmoja baada ya kutoroka katika gereza lenye ulinzi mkali alikokuwa akitumikia kifungo cha miaka 34 kwa sababu ya uhalifu. Atafikishwa katika mahakama ya shirikisho la Marekani siku ya Jumatatu, ambapo atakana mashtaka ya kimataifa ulanguzi wa dawa za kulevya na silaha, wakili wake amesema. Na moja kwa moja najiunga na shirika la DW katika awamu hii ya pili ya matangazo yetu ya moja kwa moja, ambapo Mohamed Khalifa ana taarifa kutokea maeneo ya Gaza.
Ya Denmark linasomeka na hapa na nukuu: sisi tuliosaini tamko hili tunatoa ujumbe mwepesi lakini muhimu. Vita vya Gaza lazima vimalizike sasa. Tuko tayari kuchukua hatua zaidi kuunga mkono kusitisha mapigano na suluhisho la kisiasa kuelekea usalama na amani kwa Waisraeli, wa Palestina na eneo zima la Mashariki ya Kati. Mwisho wa kunukuu. Tamko la mataifa hayo ambayo mengine yameendelea kuwa washirika wakubwa wa Israel hata baada ya mashirika ya haki za binadamu na taasisi za kisheria za kimataifa kuelezea wasiwasi kutendeka mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza, la kuja katika siku ambayo Mfalme Filipe wa Ubelgiji amevunja ukimya wake na kuelezea masaibu yanayokumba watu wa Gaza kama aibu kwa ubinadamu katika hotuba ya mkesha wa siku ya taifa leo Jumatatu. Katika kauli ambayo si ya kawaida kuzungumzia moja kwa moja masuala ya kimataifa kwa mfalme huyo ambaye kawaida hujiepusha na siasa za waziwazi, Filipe amesema, na hapa namnukuu: naongezea sauti yangu kwa wale wote wanaolani mateso ya kibinadamu huko Gaza, ambako watu wasio hatia wanakufa kwa njaa na wanauawa kwa mabomu wakati wakiwa wamenasa kwenye kisehemu hicho kidogo tu. Hali imefika mbali sana na kwa muda mrefu mno, ni aibu kwa binadamu wote. Tunaunga mkono wito wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa kukomesha mara moja mzozo huo usiohimilika. Mwisho wa kumnukuu. Serikali ya Ubelgiji imekuwa ikijizuia kwenye ukosoaji wake kuhusiana na kile kinachoendelea ukanda wa Gaza. Hata hivyo, hivi leo maafisa wa usalama waliwatia nguvuni kwa muda raia wawili wa Israeli waliokuwa wanahudhuria tamasha la muziki mjini Brussels baada ya kupokea hati ya kisheria inayohusisha Waisraeli hao na mauaji yanayoendelea huko Gaza. Wiki iliyopita wakfu wa Hind Rajab HRF wenye makao yake nchini Ubelgiji na ambao unapigania haki za Wapalestina ulisema umewatambua wanajeshi wawili wa Israel wanaohusika na uhalifu mkubwa wa kimataifa kwenye kundi la mashabiki wanaohudhuria tamasha la muziki la Tomorrowland. Waendesha mashtaka mjini Brussels wanasema wanajeshi hao walioachiliwa baada ya kuhojiwa, lakini wamekataa kuelezea undani zaidi wa mahojiano hayo ama ikiwa wataendelea na mashitaka dhidi yao.
Asante sana, ambapo tutazidi kufuatilia, ambapo tamko limetolewa leo Jumatatu, wakati ambapo hali ya kibinadamu Gaza imetajwa kuwa mbaya. Urusi imethibitisha kuwa inashughulikia kupanga tarehe ya mazungumzo ya duru ya tatu ya Ukraine kufuatia pendekezo la Rais Zelensky, ingawa tofauti za msingi kati ya pande hizo zinazorotesha mchakato huo. Wakati juhudi za kidiplomasia zikiendelea, Moscow imesha mbulia tena mji wa Kiev Jumatatu, ambapo watu wawili wameuawa huku Umoja wa Ulaya ukiidhinisha kifurushi cha 18 cha vikwazo dhidi ya Urusi. Delma Mwadzaya na habari zaidi.
Zaidi ya mwezi mmoja uliopita mjini Istanbul nchini Uturuki na kubadilishana mawazo kuhusu rasimu ya vipengee vya mkataba huo wa amani. Akizungumza na waandishi wa habari, msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov alifafanua kuwa sasa wanahitaji kubadilishana mawazo kuhusu rasimu hizo mbili ambazo zinatofautiana kwa kiasi kikubwa na kwamba kibarua kikubwa kipo mbele. Kufikia sasa matunda ya mazungumzo hayo ni kubadilishana wafungwa, ila kasi ya kusitisha vita imeisha nguvu. Rais Trump Aliyeelezea kuchoshwa akili na Urusi alitoa muda wa siku 50 kwa Vladimir Putin kufikia mwafaka au kuwekewa vikwazo vikali vya kiuchumi. Umoja wa Ulaya uliafikiana Ijumaa iliyopita kuiwekea Urusi vikwazo vipya vinavyodhamiria kuziandama benki zake na kuiongeza gharama ya vita ili kuishinikiza Moscow, anasema waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa Jean Noel Barrot aliyewasili Kiev wakati bado mji unafuka moshi.
The package of sanctions the EU adopted last Thursday is by far the harshest of the past 3 years, with an oil price cap and embargoes on refined oil products from third countries transforming Russian of the past 3 years.
Mkusanyiko wa vikwazo ambavyo Umoja wa Ulaya iliridhia Alhamisi iliyopita ni mkali zaidi kuwahi kufikiwa katika miaka 3 iliyopita. Bei ya juu ya mafuta na vikwazo dhidi ya bidhaa za mafuta yaliyosafishwa kutokea mataifa ya tatu yanayosafisha mafuta ya Urusi, pato la Urusi la mafuta na huduma za fedha vitamlazimu Putin kubadili mkondo wake.
With an oil price cap and embargoes on refined oil products from third countries transforming Russian crude, it will hit Russian oil revenues and financial services and force Putin to change its calculation.
Hivi sasa wakati Urusi ikidai kuwa tayari kushiriki duru mpya ya mazungumzo, duru zinaeleza kuwa watu wawili waliuawa hii leo Jumatatu kwenye wimbi jipya la mashambulizi yaliyofanywa na nchi hiyo ambayo Ukraine imeyaelezea kuwa hujuma dhidi ya ubinadamu. Meya wa Kiev Vitali Klitschko alifahamisha kuwa mfumo wa kupambana na makombora unafanya kazi na kwamba wakazi wasalie majumbani mwao. Ukraine inataka vita kusitishwa mara moja na Urusi kuheshimu azma yake ya kutaka kujiunga na NATO na Umoja wa Ulaya.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza. Urusi imethibitisha kuwa inashughulikia kupanga tarehe ya mazungumzo ya duru ya tatu ya na Ukraine, ambapo tutazidi kufuatilia. Mamlaka nchini Kenya imeondoa mashtaka ya ugaidi dhidi ya mwanaharakati maarufu Boniface Mwangi na kumfungulia kosa dogo la kumiliki silaha bila kibali kufuatia ukosoaji mkubwa wa ndani na kimataifa. Mwangi alikamatwa mwishoni mwa wiki na kufikishwa kotini Jumatatu hii mjini jiji kuu la Nairobi, Kenya, ambako alikana mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1. Wakati huo huo, hayo yanapojiri, maandamano dhidi ya Rais William Samoei Ruto na ukatili wa polisi yanaendelea kuitikisa nchi hiyo. Tupokee mahojiano haya.
Jambo lolote ambalo linampinga basi yeye huaghadhabika, na hivi si vizuri.
Mm.
Ushafahamu? Sasa hili ndio jambo la kidogo la tutia, maanake nikwambie, sisi kama mimi mwanaharakati sitorudi nyuma kwa vitisho vya rais au polisi wa mtu yoyote.
Mm. Mm.
Tutasimama kidete kwa kadri itakavyokuwa, na kila mwenye harakati ajua, na si jambo ambalo na watu washaanza kusema sasa 7 7 watakwenda 8 8, watakwenda 9 9, watakwenda 10 10.
Mm.
Tutaangalia sasa mambo watakwenda vipi.
Mm-hmm. Malengo yake hasa yanakuwa ni yapi kwa visa kama hivi?
Yeye ajaribu sana kuzima wapinzani na wale wanaokosea serikali yake, hilo tu basi, hakuna jambo jingine.
Mm.
Anaamini kwamba atatumia maaskari, atatumia majeshi, atatumia kila aliyokuwa nacho atatumia. Tukumbuke nchi ambazo zimeharibika zilianza hivi hivi taratibu, ushafahamu.
Mm-hmm.
Leo utaua, kesho watu watashika mabunduki wenyewe watapigana. Sasa
Matumizi ya vyombo kama hivi vya mahakama, jeshi la polisi kama ulivyosema, kutumiwa na serikali kama hivi kuwadhibiti wanaharakati kama Mwangi kwa namna hii, maoni yenu kama wanaharakati yanakuwa ni yapi?
kuna mambo mawili,
Mm.
tutakwenda barabarani au tutakwenda mahakamani. Hakuna jambo jingine ambalo tunaweza kushawishi serikali kusimama na sisi, hakuna jambo jingine. Na hivi vyombo vile tutavitumia sisi, ushafahamu.
Mm.
Na mahakama imeshashikwa sasa, na kushika watu 500 600 wakapeleka kotini, ukasema hawa wamevunja wamenini, bila tathmini, bila evidence, si kitu rahisi.
Mm.
Na kisha kutia bond ambao watu hawawezi kuninio hapo mahakama pia sasa imeshikwa na serikali.
Na ndio chombo ambacho pengine madai yenu ambayo mnaona hayajafanyiwa haki na serikali mngeweza kuyapeleka katika mahakama, na mahakama hiyo hiyo ambayo unaizungumzia ndio unayosema kwamba ni kama imeingiliwa na serikali. Nini kinafuata?
Kuna baadhi ya mahakama majaji ambao wako na msimamo thabiti kabisa kabisa tena, lakini ni wachache. Wengi wao wafuata ile nini ya serikali, ile jambo ambalo kidogo latutia wasiwasi.
Na hiyo sio kwa Kenya tu, hata serikali zingine za Afrika zina mtindo huu. Je, zimefanikiwa kuwavunja moyo nyie wanaharakati au ndo kwanza mambo bila bila mpaka sasa?
Sisi hatutaki kufananisha na serikali nyingine, hatutaki kufananisha na Uganda, hatutaki kufananisha na Tanzania au Somalia au Sudani. No. Sisi Kenya tuko tofauti kwa sababu mashirika ambayo si serikali nchi hii yamepigania kwa miaka mingi sana. Hiyo demokrasia ambayo sisi tunajivunia nayo wenzetu hawana. Ushafahamu yale mambo ambayo civil society inaweza kusimama ikamwambia rais kinaga ubaga, Tanzania na wengine hawawezi. Ushafahamu? Na si kitu ambacho sisi tulipawa ikapikwa kwamba haya sasa watu wamekufa, watu wamekuwa majeruhiwa, wengine wametoka nchini wamekimbia. Madamu avunja sheria, Wakenya hawatakubali.
Naam, ni
Asante sana pote pale katika hatua hiyo, katika hatua ya kuweza kudadavua. Tutakuwa nafuatilia kwa kina taarifa hizo msikilizaji, ili tuweze kujua ni kipi ambacho kinajiri katika maeneo tofauti katika taifa la Kenya, kufuatana na taarifa hii ambayo tutakuwa naifuatilia kwa kina kuona kwamba ni lipi ambalo litakuwa linajiri, ambapo mamlaka nchini Kenya zimeondoa mashtaka ya ugaidi dhidi ya mwanaharakati maarufu Boniface Mwangi na kumfungulia shtaka dogo. Mapigano yamezuka tena katika maeneo ya Rurambo na Uvira, Kivu Kusini, siku mbili tu baada ya kutiwa saini kwa makubaliano ya Doha kati ya serikali ya DRC na waasi wa AFC M23 tarehe 19 Julai, akichochea hofu na mashaka kwa raia wanaotarajia kuwepo na amani. Ingawa mkataba uliofadhiliwa na Emir wa Qatar ulikusudia kusitisha mapigano, wachambuzi na raia wanasema makubaliano hayo yamepuuzwa, huku M23 wakiendelea kupanua maeneo wanayodhibiti. Grace Kabogo wa DW na habari zaidi.
Na tatu kwa upatanishi wa Emir wa Qatar Tamim bin Hamad Al Thani, yakiahidi kusitisha mapigano na pande zote. Lakini hali halisi mashariki mwa Kongo ni tofauti kabisa. Raia wanaogopa kuona damu ikiendelea kumwagika. Hawa hapa ni baadhi ya wakazi waliozungumza nasi.
Sisi tunakuwa tunahuzunika kuona gizi vita ingana naendelea na mnasa kuko vita, watu wa mingi wanakuwa iko wanakufa na haiko mzuri, ni raia ndio inakuwa iko kuna perdre. Bakubwa baangalie gizi bataikala fasi moya, basikilizane. Tunachoka sana na vita.
Accord de principe nanja leta buga ilikuwa signé juzi, niko najiuliza eske ile maaccords zinaendaka kuwa signé kule inakuwa signé juste ku papier, mais pratiquement eske binafanyikaka? Sijue kama ni wakubwa wiko na fuatilia hii mambo namna gani, maswali zinakuwa mingi mkichwa.
Wakati mapigano yakiendelea huko Rurambo, umbali mfupi kutoka Uvira, Filemon Ruzinge, mchambuzi kutoka Goma, anaamini kuwa kuna hujuma dhidi ya mikataba yote yanayotiwa saini, kwani haiwezekani kutiwa saini makubaliano halafu yatendwe mambo kinyume chake.
À chaque fois qu'il y a l'accord ou qu'il y a
Kila mara kunapokuwa na makubaliano au mikutano huwa kunafuata mashambulizi au kuchukuliwa kwa miji na wilaya, na hii inawafanya wananchi wakose kabisa amani kwa viongozi. Kuna vurugu kati ya M23 na serikali ya Kongo. Hii ni hali ya kusikitisha sana. Hebu fikiria, haijapita hata siku tatu tangu mkataba utie saini na tayari jana mapigano yamezuka huko Rurambo na wananchi hawajui waende wapi. Tunaziomba pande zote mbili kuketi pamoja, kuweka mbele amani na kuwalinda hasa raia ambao hawana silaha.
ville qui est non armée.
Tangu mwisho wa Januari, waasi wa M23 wamepanua udhibiti wao, wakianza na Goma kisha wakachukua Bukavu. Na wakati wajumbe wakisaini makubaliano huko Doha, wanajeshi tayari walikuwa wakipigana milimani mwa Kivu Kusini. Makubaliano yaliyotiwa saini huko Doha hayataji moja kwa moja suala la M23 kuondoka maeneo wanayoyashikilia kama walivyosisitiza wasemaji wao Lawrence Kanyuka na Bertrand Bisimwa kupitia mitandao ya kijamii. Hivyo kwa sasa ni tamko la nia tu linalotangulia mazungumzo rasmi yanayotarajiwa kufanyika tarehe 17 mwezi Agosti.
Haya, tutazidi kufuatilia sana kujua ni kipi ambacho kinajitokeza mashariki mwa DRC, kwa sababu kule Rurambo mambo si mambo. Jumapili usiku watu kadhaa wamepoteza maisha katika mmonyoko wa ardhi kwenye mgodi wa dhahabu wa Lomera ulioko kijiji cha Luhihi, kilomita 55 kutoka Bukavu, jimboni Kivu Kusini, baada ya maporomoko kuzika migodi zaidi ya 15. Walioshuhudia wanasema mchimbaji huenda aliripua mtambi wa kusababisha janga hilo. Mitima de la Chance na habari zaidi.
Tumeshapata watu 7 ambao wameshafariki, wengi wamefunikwa na udongo, na sisi pia tumekuwa tukijiuliza maswali mengi kwa sababu hakukuwa mvua, hakukuwa kitu chochote.
Vyanzo vingine vinasema kwamba huenda kuna mchimbaji aliyeripua utambi na mlipuko huo ulisababisha maporomoko ya ardhi. Msimamizi wa wilaya ya Kabare chini ya AFC M23 Eli Rubabura ametembelea mgodi wa Lomera ili kujionea hali ya mambo. Eneo la Lomera, sawa na shughuli nyingine nyingi za uchimbaji madini nchini Kongo, huvutia wachimbaji wengi wanaolenga kujikimu, ila mara nyingi hali hii inafanyika katika hali inayohatarisha maisha yao. Tangu kutekwa kwa jiji la Bukavu na vijiji kadhaa vya jimbo la Kivu Kusini na AFC M23, vijana wengi na hata wababa wa familia wamechukua hatua kujielekeza eneo hili la madini ili kujaribu kujikwamua kiuchumi baada ya uporaji uliotokea Bukavu muda mfupi kabla ya kuwasili kwa AFC M23. Kwa bahati mbaya, wengi walipoteza maisha huko kufuatia hali tete ya usalama, majanga ya asili, hasa mmomonyoko wa ardhi unaotokana na uchimbaji madini usiofuata kanuni za kisasa, na hata pia kutokana na magonjwa kama vile kipindupindu. Mnamo Aprili, AFC M23 imesimamisha kwa muda shughuli za vyama vya ushirika vya uchimbaji madini katika mgodi huo. Akiwa miongoni mwa waliosimamishwa pia mwanasheria kiongozi wa chama cha ushirika wa wachimba madini wa Luhihi kwa kifupi Komilu, Nzana na Mwanda Hermes, anashauri mamlaka kuchukua jukumu inavyostahili ili kupunguza uharibifu mwingine katika siku zijazo.
Ya kwanza, serikali kazi yake ni kuangalia siku kwa siku ni namna gani wanatumika. Ya pili, wachimba madini nao wazamirike, wawe wanahofia maisha yao. Watu wanaona pesa tu, pesa tu.
Haya yakijiri, watu wengine 8 wamepoteza maisha kufuatia ajali ya boti iliyozama kwenye ziwa Kivu Jumamosi jioni. Washuhuda wanasema boti hiyo ilitoka kwenye bandari ya Kituku mjini Goma ikiwa na abiria 23 na bidhaa kadhaa ikielekea vijiji vya Kasunyu, Luhihi na Lomera kwenye mwambao wa ziwa Kivu. Walionusurika wanasema ajali hiyo ilisababishwa na dhoruba kali. Mitima de la Chance, DW.
Asante sana Mitima de la Show, ambapo mwenyewe anasema Mitima de la Chance, anasema Mitima de la Show. Ni nazidi kusonga mbele msikilizaji, katika hatua hii ambapo ni wakati mwema ambapo kwamba unazidi kutufuatilia AfrikaLeoJioni, na katika sehemu hii ya pili tunashirikiana na DW ambapo katika hatua za ripoti unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yote ya mawasiliano Facebook, Instagram, TikTok kwa anwani Radio 14 Africa, bila kusahau kwenye ukurasa wetu wa YouTube Radio 14 Africa, na tovuti yetu ni cantonadigital.wordpress.com. Hapo ndipo basi unaweza kutufuatilia kwa makini. Asante kwa kujiunga nasi. Unaweza kutufuatilia kwa mitandao yote ya mawasiliano Facebook ambao wanasema kwamba Kitandaazi, Instagram au TikTok na anwani ya Radio 14 Africa, bila kusahau kwenye ukurasa wetu wa YouTube Radio 14 Africa, na vilevile tovuti ni cantonadigital.wordpress.com. Kwenye taarifa nyingine kwamba jeshi la ulinzi la Israeli IDF limeanza kufanya operesheni ya ardhini katika eneo la Deir el Bala. Hii ni mara ya kwanza tangu mapigano yalipozuka mwezi Oktoba mwaka 2023 katika eneo hilo la katikati mwa Gaza ambalo limekuwa likilengwa na vikosi vya ardhini vya Israel. Maelfu ya Wapalestina waliokimbia makwao wamekuwa wakiishi katika eneo la Deir el Bala ambapo mateka wa Israeli wanadhaniwa kuzuiliwa. Vifaru vya Israeli viliingia eneo hilo mapema asubuhi ya leo, huku msururu wa mashambulio ya angani ukiendelea. Mashambulio pia yamefanywa katika maeneo ya mengine ya Gaza, ikiwa ni pamoja na mashambulio ya anga katika mji wa Gaza. Uhasama umeongezeka huku visa vya ukosefu wa chakula vikiendelea kuripotiwa kila uchao.
Maafisa kutoka kwa Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas wamesema watu 19 wamefariki dunia kutokana na njaa ndani ya siku moja. Idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na mzozo wa Gaza tangu tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 imepanda hadi kufikia 59,000 kulingana na Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas huko Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amethibitisha taarifa zilizoripotiwa na shirika la habari la Tasnim kuwa nchi yake itajadiliana na nchi tatu za Ulaya, Ujerumani, Ufaransa na Uingereza kuhusu mpango wake wa nyuklia. Shirika la habari la Tasnim lililo karibu na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran na vyombo vya usalama imeandika siku ya Jumapili kabla ya taarifa ya Bwana Araghchi. Saa moja baadaye, waziri wa mambo ya nje wa Iran amesema ni lazima kwa nchi za Ulaya kufahamishwa misimamo ya Iran na kwa hakika Iran ina nguvu zaidi kuliko hapo awali katika kutafuta haki zake na baada ya vita. Wakati huo, shirika la habari la serikali la nchi hiyo limemnukuu Ismail Baghaei, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Iran, akisema Istanbul imepangwa kuandaa mazungumzo hayo siku ya Ijumaa Julai 25. Chanzo cha diplomasia cha Ujerumani pia kilifahamisha AFP Jumapili kwamba mataifa yenye nguvu ya Ulaya yanapanga kufanya mazungumzo mapya ya nyuklia na Iran ambayo yatafanyika wiki hii. Moja kwa moja tutazame mawili matatu ambayo wameandika kwenye maeneo tofauti. Athman Mhando sema mauaji ya kimbari ya Wapalestina yalaaniwe na wahusika wote, Netanyahu na wenzake Trump. Zungumza pale hivi Mahmud pale hivi Masoni pale, niko Kakamega Kenya na wapata vyema. Asante sana Mahmud Masoni kwa kuendelea kutufuatilia. Lucas pale hivi Makingi pale hivi anasema wakaama Sinyanga Tanzania. Hongera mahakama ya Kenya kwa kutenda haki dhidi ya tuhuma zilizokuwa zikimkabili mwanaharakati wa haki za binadamu nchini humo. Tukisalia katika kwamba Mari Mustafa anasema na sisi wa Tanzania tunatamani sana kusikia mahakama ya Tanzania imemfutilia Mheshimiwa Tundu Lissu mashtaka ya uhaini na kuachiliwa huru kwa sababu mashtaka yanayomkabili ni ya kisiasa tu. Yupo jela kwa sababu chama anachokiongoza kinasimamia no reforms no election. Chama tawala CCM wao wanataka kufanya uchaguzi. Ndio hali ambayo inajitokeza katika hatua yake ya kuweza kutoa maoni yake. Chukua maoni mawili matatu alafu baadaye tupokee kipenga cha michezo. Julius Kulwa pale hivi anasema Saleh Mkoma, bora haki imetendeka na huku kwetu sasa tunaomba Tundu Lissu afutiliwe mashtaka. Ziara Kachili anasema ingekuwa Tanzania kesi ingeendeshwa na mawakili 80 na isingeisha mwaka huu. Lungututi pale vitajiri, mahakama ya Kenya ni muhimili unaojitegemea, sio kama hapa kwetu mpaka jaji anateuliwa na rais. Haya, haki itapatikana kweli? Wanka Nyaende kufutiwa shtaka kwa kuwa ushahidi haujakamilika. Sasa huko nchi yenye uchumi mkubwa kuliko Amerika, wao wanamshikilia mtuhumiwa kwa zaidi ya miezi mitatu, kila akiletwa mahakamani wanasema ushahidi haujakamilika, arudishwe rumande. Nikiwa hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Nafikiri sheria zipo kwa ajili ya kusaidia binadamu, na ndiposa Bwana Mwangi kwa kufuatia hizo sheria anaachiwa huru, lakini mahala pengine sheria inatumika vibaya kutesa raia kwa muda mrefu gerezani, yaani wanamfunga raia kabla ya kosa kudhibitika. Yale ambayo yanajitokeza katika jukwaa hilo ambapo watu wanatoa maoni tofauti. Katika kipenga cha michezo kwamba beki wa Uingereza Lucy Bronze amesema kukua kwa soka la wanawake kunaenda sanjari na ongezeko la unyanyasaji wa kibaguzi dhidi ya wachezaji katika mchezo huo ukivutia mashabiki zaidi. Bronze ambaye alikuwa ufunguo wa ushindi wa Uingereza wa robo fainali dhidi ya Sweden kwenye Euro mwaka 2025 siku ya Alhamisi, alifanya mkutano wa waandishi wa habari wenye hisia baada ya mchezaji mwenzake Jesse Carter ambaye ni mweusi kutangaza kuwa amekuwa akilengwa na matusi na ubaguzi wa rangi tangu michuano hiyo ilipoanza. Bronze aliulizwa kama matusi dhidi ya Carter yatawafanya wachezaji wengine wachanga weusi kufikiria mara mbili kuhusu kuichezea Uingereza. Uingereza itacheza na Italia katika nusu fainali siku ya Jumanne mjini Geneva. Kwingineko, Arsenal wameruhusu mataji ya ligi ya Uingereza kuwapita mikononi mwao katika miaka michache iliyopita, lakini kuwasili kwa wachezaji wenye ubora wa hali ya juu kutaleta mabadiliko msimu huu, amesema beki Gabriel Magalhaes. Washindi wa pili kwa misimu mitatu iliyopita, Arsenal wamewasajili winga Noni Madueke na kipa Kepa Arrizabalaga kutoka Chelsea pamoja na viungo Christian Nørgaard kutoka Brentford na Martin Zubimendi kutokea Real Sociedad. Mshambuliaji wa Uswizi ama Sweden Victor Gyökeres ambaye alifunga mabao 54 katika mchezo wa 52 akiwa Sporting msimu uliopita pia anatarajiwa kuhamia uwanja wa Emirates. Arsenali wataanza kampeni zao za ligi kuu wa mwaka 2025-26 Agosti 17 kwa safari ya kwenda Manchester United. Katika kiziba mkonga cha sasa, bora kuanza chini upande kuliko kuanza juu ushuke. Hiki ndicho kiziba mkonga cha sasa. Bora kuanza chini upande kuliko kuanza juu ushuke.